Ikiwa ni siku chache baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutangaza kuwa itazima kwa awamu simu zote ambazo hazikusajiliwa kwa alama ya vidole, idadi ya watu imeonekana kupungua kwa asilimia kubwa, hali inayoashiria kuwa wengi wao hawafiki kupata huduma hiyo kutokana na kutozimwa kwa laini zao za simu. Akizungumza mapema Januari 22, 2020, afisa habari wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Zanzibar, Said Mohamed Said ameyasema hayo ikiwa ni pamoja na kuzitaja changamoto mbalimbali zinazowakabili katika swala hilo.
Katika zile siku 20, wiki mbili za mwanzo watu walipungua sana hapa, lakini ile wiki ya mwisho watu waliongezeka. Hali kadhalika hapa kufika Jumatatu tarehe 20, tarehe 29 na 20, tarehe 29, 28 watu walikuwa ni wengi sana katika ofisi zetu za Zanzibar. Lakini kwenye tarehe 20, tarehe 21 watu walipoona, nafikiria simu zao hazikuzimwa, labda laini zao, watu wamepungua kama unavyoona. Watu tunatafuta watu wa kuwahudumia katika ofisi yetu ya NIDA Zanzibar. Lakini ukiangalia wiki moja nyuma watu walikuwa ni wengi. Lakini cha kushangaza ni kwamba hata unavyoona wingi, lakini wengi wao wanajisajili kwa mara ya pili. Ukiangalia, ukienda kwenye kompyuta vitambulisho vyao vipo. Kwa hiyo wananchi wengi hawajifahamu au hawafahamu taarifa zao. Na tatizo hili hili linasababisha mtu akitafuta namba zake za simu kupitia katika mitandao ya simu, watu wanakuambia kwamba simu zetu sisi namba zetu hatuzipati. Lakini mtu anasahau zile taarifa alivyojaza kwenye fomu, sawa, na anapotafutia katika simu. Kwa hiyo wananchi wengi tunapata hiyo changamoto kwamba hawafahamu taarifa zao. Mtu unamuuliza jina la mama yake linamshinda. Unaona, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba watu wachache walijitokeza katika ofisi zetu za NIDA, na sisi tumepanua wigo kwa sababu hata muda wa kufanya kazi umeongezeka. Hapo ukija usiku utakuta ofisi iko wazi. Jumamosi na Jumapili unakuta ofisi ziko wazi na watu wanahudumiwa kama kawaida. Wananchi wanapenda kuishi kwa msukumo. Unaona, eh? Kwa hiyo mtu alikuwa anaishi kwamba mimi laini yangu itakuja kuzimwa, lakini bahati mbaya simu yangu itakuja kuzimwa, lakini bahati mbaya au nzuri kama ilivyotoka taarifa kwamba hizi simu zinafungwa kwa awamu. Kwa hiyo mtu anaona mimi laini yangu iko wazi, kuna haja gani ya kwenda kufuatilia? Lakini kwa Zanzibar asilimia kubwa ya wananchi tumeshawasajili na baadhi yao vitambulisho vipo kama unavyoona kwenye maboksi, utaona kwa yale maboksi naona yote yana vitambulisho. Kwa hiyo wananchi ni wavivu tu kufuatilia taarifa za vitambulisho vyao, kwa sababu vitambulisho vipo, namba zipo, unaona eh? Kwa hiyo wengi ambao wanakuja sasa hivi mtu anajisajili mara ya pili, na ukijisajili mara ya pili ni kwamba unasababisha tatizo, kwa sababu hii mara ya pili kama ile mara ya kwanza tayari umeshasajiliwa na kuweka fingerprint, ukiweka mara ya pili inakuwa rejected, inakataliwa. Kwa hiyo unakuta tuna changamoto hiyo. Ukienda katika ofisi zote za Zanzibar au za Tanzania nzima utakuta kwamba watu wamejisajili mara mbili mbili. Na hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba sisi tuliposajili katika ile awamu ya kwanza kwa wananchi ya mass registration 2014, kwa sababu tumeanza kusajili toka 2014, wafanyakazi tumesajili 2011. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2014 tumewasajili wananchi wote, tukapita ngazi kwa ngazi, shehia kwa shehia, kijiji kwa kijiji, tukawasajili wananchi wote, na baada ya hapo tukafungua ofisi zetu za wilaya. Kila kwenye wilaya tumefungua ofisi yetu NIDA. Na hii maana yake nini? Hii ni kwa wale ambao walikosa kujisajili katika ile awamu ya mass registration, tukawaambia kwamba waende katika ofisi zetu za wilaya. Kwa hiyo waliobahatika wamekwenda, lakini wale wengine ambao wanasubiria msukumo hawajenda. Lakini bahati nzuri limekuja hii issue ya line, kwa maana hiyo hao wengine pia wameenda kusajiliwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba wananchi wa Zanzibar kwa asilimia kubwa hii miaka 6-7 ambao tumewasajili, kwa asilimia kubwa tumeshawasajili, na ni wachache tu waliobakia. Na wale ambao wamefikia umri wa miaka 18, kuna wengine walikuwa wako magerezani, kuna wengine walikuwa wamesafiri, tunawahudumia. Lakini sasa hapo unakuta changamoto kwamba mtu ameshasajiliwa kipindi cha nyuma, anakuja tena anasajiliwa mara ya pili.
Nao baadhi ya wananchi waliofika katika ofisi hizo wameeleza jinsi walivyopata huduma. Hii ni kutokana na kutokuwa na foleni kubwa kama ilivyokuwa awali.
Hali iko shwari kusema kweli, leo jana na leo.
Nzuri alhamdulillah, kwa sababu kwa kipindi nilichokuja mimi hamna foleni tena. Lakini mwanzo nasikia kulikuwa kuna foleni kubwa. Line yangu imefungwa, lakini mwanzo nilizarau, nilihisi kama hakina umuhimu kwa vile cha Mzanzibari ninacho. Lakini baada ya
Kwa leo nimekuja kuchukua namba tu ambayo tayari nilishakuja kufanya process na nikaambiwa nisubiri baada ya wiki mbili tatu. Leo nimekuja hapa kufuata namba hii.
Kwa hivyo labda zoezi umeliona vipi?
Zoezi liko vizuri, hamna fujo, hakuna watu wengi. Naona nilipofika mimi nimeingia chumbani na kuchukua namba yangu na kutoka.
Hizi ni ofisi za NIDA, pahala ambapo vitambulisho vya Mtanzania pamoja na Mzanzibari vinapatikana hapa. Lakini swala kubwa ni kwamba leo hii watu wanaonekana si wengi, tofauti na siku zilizopita. Na ukiwauliza wengi wanakuambia kwamba hii ni kutokana na matamshi au maelezo yaliyotolewa na mamlaka husika kuwa simu hizi zinazimwa kwa awamu, hivyo watu wamesitisha kwa muda kuja katika ofisi hizi, na kama unavyoona ni kwamba ofisi hizi ziko tupu sana kwa siku hii ya leo. Lakini swala la msingi kujikumbusha ni kwamba kitambulisho cha taifa kitakusaidia wewe miaka na mikaka, hivyo ni lazima kwa kila Mtanzania kuwa nacho. Kutoka hapa katika ofisi hizi za NIDA, KTV hatuna la ziada.